Ya mzazi bado hajamleta mtoto wake kwa makusudi.
Kuna mzazi mmoja wa Mchara, nafikiri alipitia, alianzia
Moja tu nani tusi, yani mimi nimezoea kuandika andika moja tu. Kwamba huyu anaitwa Happy
Julius Mdolo.
Happy Julius Mdolo. Sasa ila huyu anakaa Ilanga, si ndio? Hajafika lakini ameshachukua nani?
Hiyo ni instruction.
Ameshachukua join instruction.
Hajachukua,
Hajatikiwa hapa, ina maana hajachukua.
hajatikiwa huko, waliotikiwa wako huko kwenye nini.
Okay. Hapana, hajachukua.
Hajachukua. Huwa kuchukua anachukua yeye.
Ndio.
Anakuja yeye.
Inatakiwa aje yeye mzazi.
Anakuja yeye mzazi.
Au anaweza kamtuma ndugu mwingine yote yule.
Ma kazi.
Hatuzuii.
Hamzuri.
Anaweza kaja hata mtoto kuchukua, hatutamkatalia. Ila wakati wa kuripoti huwa tunashauri kwamba mzazi anatakiwa aje na mtoto. Kwa sababu mwingine anaweza
Sasa kwa taarifa nilizozipata, huyu mzazi anamkatalia mtoto kuja kuchukua joining instruction, lakini ana kaka zake wamesoma tu vizuri kama kawaida.
mtoto. Okay.
Sasa kwa misingi hiyo tunafanyaje ili apate joining instruction na aje shule?
Ili mfikie yule. Tunaweza tukaitoa. Hiyo ni instruction tunaitoa.
Mnaitoa.
Ndio.
Sasa mtoe joining instruction, twende naye, maana mimi nataka nifike mpaka pale, niende kwa huyo mzazi nione ana shida gani.
Okay. Okay.
Atasema yeye ana shida gani, mtoto atasema ana shida gani.
Ndio.
Mtoto namtaka shule immediately aje.
Sawa.
Na hasa hawa watoto wa kike Nyamlale kuna sifa hiyo. Kwa hiyo safari yangu nitaenda na mratibu na timu yangu niliyokuja nao. Walimu mnaweza mkabaki, nyinyi mnipe joining instruction tu. Siwezi nikawasumbua, hao wapo kwa ajili hiyo. Na nani mratibu, nitakuachia kazi. Yaani haya majina yaliyobaki itakapofika tarehe 21, siku ya kikao nawaita, hujanipa taarifa za kila mmoja, mimi mtanisamehe, nitavunja heshima. Mtanisamehe. Si mna taarifa kwamba tuna kikao tarehe 21? Yaani uweje na taarifa umpatie majina ya watu waliobaki, awatafute nyumba hadi nyumba. Leo naenda kuonyesha mfano. Nikionyesha mfano leo wa nyumba mbili ambazo tayari nina taarifa nazo. Huko tarehe 21 ikifika, yani wewe tayari uwe na wote wameshafika shuleni. Yani jibu lako rahisi. Simama, wote wameshafika shuleni, kaa, tumemaliza kikao. Lakini sio huyu huyu huyu, nitakutoa kwenye kikao na adhabu nitakupa. Siwezi nikakubaliana na hilo. Kwa hiyo mimi mwalimu, mimi niwatake muendelee kazi, mwe nani tu hapa.
Samahani. Kuna mwingine nafikiri alikuja mzazi hapa, nafikiri mtendaji tuliwasiliana.
Huyo hata voice note nishachukua. Inavyosemekana yule binti kuna kitu kinachoendelea kati ya binti na mama yake, ambao huyo binti inasemekana ametoroka ameenda Mbeya. Maana mara ya kwanza alikuja kuripoti, tukafuatilia kama siku 4-5, akawa ameweza kurudi siku ya Jumapili. Alivyorudi akamkuta mama. Mama akampa taarifa baba. Baba kufuatilia yule mtoto ikasemekana ameenda kunyoa kwa ajili ya maandalizi ya kesho Jumatatu, ambapo kaimu mtendaji wa kijiji alikuwa ameshaniambia kwamba Jumatatu waje ofisini moja kwa moja, ofisi ya kata, waende shule. Nikasema waende shule wakaandikishwa, afu mwisho wa siku nitaangalia utaratibu mwingine. Siku ya hiyo hiyo ya Jumatatu ambayo mimi niko ofisini nafuatilia, ndo mzazi akaja akasema inavyosemekana mama inawezekana akawa anafahamu hilo swala lipoje. Kwa hiyo nilimpa masaa, na nilipompa yale masaa nilienda nyumbani pia kujiridhisha. Nilipofika nyumbani ndo akasema yule binti alipofika ile Jumapili akaondoka. Kwa hiyo tukatoa maagizo mimi pamoja na mratibu mpaka leo saa 2 asubuhi awe amesha Ripoti hapa shule, mimi nipate tu majibu. Yule mzazi ndo akaja nyumbani, akaja nani ofisini. Kwanza alinifuata nyumbani afu ndo akaja ofisini. Ndo akaniambia kwamba yule binti inavyosemekana yuko Mbeya. Kwa hiyo nikachukua voice note kwanza afu nikamwambia kamtafuta, lakini nakupa masaa mpaka kesho saa 2, nahitaji mtoto kipindi cha kwanza saa 2 kamili asubuhi yupo shuleni.
Tunakwenda na mimi.
Sawa.
Na mimi naenda kumpa masaa yangu. Haji anakuja kule nani?
Sawa, anamfuatilia huko yule Mbeya.
Sawa. Basi twendeni.
Sawa.
Nyewe walimu endeleeni kufundisha hayo majibu, wale waliobaki waendelea kuandaa, mkabidhi huyu.
Nafikiri tulifanya zoezi hilo jana.